Furaha inayotoka kwa Bwana Yesu ambayo ndani yake kuna ushindi. Haleluya! Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya! Hivyo muda huu tutakapojiandaa kwenda kumsifu Mungu wetu, hivyo akija jirani yako mwambie kuwa na amani. Haleluya! Karibu praise, tuweze kumsifu Mungu wetu mahali hapa ili watu wake wakapate kurukaruka kupokea ile furaha inayotoka kwa Bwana Yesu siku ya leo. Haleluya!
Amina. Tutukaangalie Mathayo 23, kitabu kile cha Mathayo 23. Lakini pia siku ya kesho kutakuwa na ibada. Siku ya kesho tutakuwa na ibada pale Msongora. Kwa hiyo karibu wote kwenye ibada pale Msongora. Ni rahisi kufika, fika mpaka serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa utauliza kwa nyumba karibu kwa Pengo, nyumbani kwa Pengo. Utakapofika nyumbani kwa Pengo, basi uliza nyumbani kwa Mama Lea. Karibu wote kwa ajili ya kuweza kumtukuza Bwana maeneo ya pale Msongora. Karibuni sana. Amina. Mathayo 23. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, bali basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msiyatende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao na kuongeza matamvua yao. Hupenda viti vya mbele katika karamu, hauketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni na kuitwa watu wa Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba yenu wa duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msimwite kiongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Naye yoyote atakayejikweza atadhihiliwa, na yeyote atakayejidhiri atakwezwa. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaona hapa jinsi gani Yesu alipokuwa akizungumza. Yesu akawaambia makutano, alipokuwa akiwafundisha haya makutano jinsi gani inavyopaswa kutenda. Kwa hao Mafarisayo walikuwa wakiwafundisha, walikuwa wakiwaelekeza, walikuwa wakiwaambia. Kwa Yesu akasema maneno yao ni mazuri, lakini matendo ya hao watu sio mazuri. Lakini lengo letu sisi hapa linakuja katika eneo moja tu, naye na yeyote atakayejikweza atadhilihiwa, na yule yeyote atakayejidhiri atakwezwa. Kumbe katika eneo hili Yesu alikuwa akifundisha zaidi, lakini alikuwa akiwaeleza habari ya unyenyekevu ndani yetu, habari ya unyenyekevu juu ya watumishi wake, kwamba yote mnayotamani yapo, lakini mtapokea kwa kitu gani? Kwa kujinyenyekeza. Haleluya, kwa kujishusha. Kwa kumbe tunatamani afya, afya ndani yetu ipo na ni haki yetu, tutapata. Tunatamani ushindi, tutapata. Tunatamani baraka, tutapata. Lakini hizi vitu vyote utavipataje? Ni kwa njia moja tu, kukubali kujinyenyekeza mbele za Bwana, kukubali kujishusha mbele za Bwana. Hawa wote watakaonyenyekea mbele yake watapokea na kubarikiwa. Lakini wale watakaojiona kwamba wao ni bora, watakaojiona kwamba wao wanaweza, wao wanajua, hapana, Mungu atawashusha. Haleluya, Mungu atawashusha. Lakini kumbe katika hii nguvu ya unyenyekevu, ukiwa katika ile hali ya unyenyekevu, ushindi uko ndani yako. Katika hali ya unyenyekevu, utakachoambiwa na walio mbele yako utafata, utatii, kwa sababu umekubali kunyenyekea. Utakubali kufata kwa kile ambacho umeona kwamba hiki nimeelekezwa ni chema na ni sahihi, utanyenyekea kwa kukifata na kukitenda. Lakini sasa ukiwa ile nguvu ya unyenyekevu ndani yako haipo, mtu wa Mungu, kubarikiwa, kupokea ni vigumu mno. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kumbe tunatamani sana tukaone neema ya Mungu juu yetu. Tunatamani sana kuona kubarikiwa. Cha kwanza, watu wa Mungu, tuende msalaba kwa njia ya unyenyekevu. Tushuke kwa ajili ya kunyenyekea mbele za Bwana. Tushuke tukimwambia Baba, tumenyenyekea, tumekubali, tumekubali. Lakini unapozidi kunyenyekea ndipo Mungu anapoachilia neema yake, ndipo Mungu anapoachilia baraka zake, ndipo Mungu anapoachilia lile ambalo unalihitaji. Lakini wewe leo unatamani ukapokee Baraka ya mafanikio. Lakini moyo wako Mungu anautazama, anasema nikimpatia huyu mwanangu, mbona ni wa kujiinua sana, mbona ni mtu wa kujisifu sana, mbona ni mtu wa kujigamba sana. Anaendelea kukuacha, anasema hapana, ngoja aendelee kubaki katika madhabahu ili kwamba aendelee kujifunza, ili kwamba aweze kujiandaa kwa ajili ya kupokea zile baraka anazozihitaji. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kumbe sivyo, wewe nyenyekea mbele za Bwana, kubali kushuka na kunyenyekea ili ukapokee kile ambacho unakihitaji katika moyo wako, ili ukapokee lile ambalo Bwana analihitaji kaliachilie kwako. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa kumbe unyenyekevu ni sehemu ya wewe kufikia katika mafanikio yako. Lakini utakapobeba kiburi, kinafunga mlango wa baraka zako, linafunga mlango wa mafanikio yako. Kwa kumbe tumeona hapa unyenyekevu ni sehemu ya baraka zangu. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Wale wote ambao wameukaribia msalaba ni wamepondwa na kumalizwa na zile nguvu ya ule msalaba, wamekuwa wanyenyekevu kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo na wewe asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, elekea msalaba, elekea ile nguvu ya msalaba, mwambie Baba, sasa hivi nimeutazama msalaba wako, nikitamani nibadilishe, nibadilishe, nipe ile neema unyenyekevu ndani yangu, ile roho unyenyekevu akakae ndani yangu, ili nikawe na mimi nikapokee yale ambayo nayatamani ndani ya maisha yangu. Haleluya. Ukiwa mnyenyekevu utakuwa ni muombaji, ukiwa mnyenyekevu utakuwa ni mtoaji, ukiwa mnyenyekevu utakuwa ni mwenye kufanya kazi za huduma, kazi za kanisa. Kwa sababu gani? Umekubali kushuka. Hata ukiambiwa fagia, hata usipoambiwa, wewe mwenyewe ukitazama utasema hapana, acha nisafishe ile eneo, acha nifanye kazi ya mahali hapa. Haleluya. Kwa sababu gani? Ya ile nguvu ya unyenyekevu iliyopo ndani yako. Lakini kwa sababu ya kiburi ambacho uko na, hata kama utaona hapa panahitajika kusafishwa, hautaweza kufanya. Utasema wapo wanaohitajika kufanya, kumbe hapana. Nyumbani mwa Bwana wote tunahitajika kufanya. Haleluya.
Uliyeinuliwa katika kiti cha enzi, ninakuabudu, ninakuinua
Uliinuliwa katika kiti cha enzi, ninakuabudu, ninakuinua
Baba wa mbinguni, uliyemtuma mwanao Yesu Kristo ili afe kwa ajili yangu,
Baba wa mbinguni, uliyemtuma mwanao Yesu Kristo ili afe kwa ajili yangu, ateseke kwa ajili yangu, ninakuinua, ninalibariki jina lako Baba wa mbinguni,
ateseke kwa ajili yangu, ninakuinua, ninalibariki jina lako. Baba wa mbinguni, uliyemtuma mwanao wa pekee
uliyemtuma mwanao pekee akafa kwa ajili ya uhai wangu, kwa ajili ya dhambi zangu, ninakuinua, ninalibariki jina lako Baba wa mbinguni,
akafa kwa ajili ya uhai wangu, kwa ajili ya dhambi zangu, ninakuinua, ninalibariki jina lako. Baba wa mbinguni, uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana, ukamfanya mwanadamu awe sura na mfano wako, ninakuinua, ninalibariki jina lako.
uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana, ukamfanya mwanadamu awe sura na mfano wako, ninakuinua, ninalibariki jina lako, ninainua mikono yangu,
Ninainua mikono yangu, ishara ya kusarenda, ishara ya kukubali ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu na hakuna mwingine zaidi yako.
ishara ya kusamehe, ishara ya kukubali ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu na hakuna mwingine zaidi yako.
Baba wa mbinguni, nimeinua mikono yangu, ninakutukuza e Bwana, ninalibariki jina lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Baba wa mbinguni, nimeinua mikono yangu na kutukuza e Bwana, ninalibariki jina lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Baba wa mbinguni, ninaungana maserafi na makerubi na malaika wote wanaokusifu na wale watakatifu waliomo duniani wanaoliabudu jina lako, nami naungana nao leo asubuhi ya leo, mchana wa leo, ninaungana nao nikisema unastahili, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa, hakuna mwingine zaidi yako.
Baba wa mbinguni, ninaungana na maserafi na makerubi na malaika wote wanaokusifu na wale watakatifu wanaoliabudu jina lako, nami naungana nao leo, asubuhi ya leo na mchana wa leo, ninaungana nao nikisema unastahili, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa, hakuna mwingine zaidi yako.
Baba, tunakuinua, ni wewe ulio wa pekee.
Bwana, tunakuinua, ni wewe uliye pekee.
Ninalibariki jina lako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninalibariki jina lako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Anza kumshangilia baba yako. Mwambie, usiniambie mimi, mwambie yeye. Mwambie usiogope rafiki, Yesu anakupenda zaidi.
Usiogope rafiki, Yesu anakupenda zaidi.
Haleluya!
Yeah.
Ongeza makofi kwa Roho Mtakatifu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu aliyekuleta hapa, aliyekufikisha hapa, muongezee makofi. Haleluya, haleluya. Hehehe. Haleluya.
Chelewa. Tunatoka mapema leo. Sasa ninaongea machache alafu tunaondoka.
Amen.
Are you ready? Uko tayari? Ongeza makofi yako ukiwa unatafuta kiti chako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kama hujakunja sura sema amina. Hebu mwingine anakunja sura toka anaingia na mpaka anatoka. Sura imekunjika hata kucheka ucheki. Mwambie na kutabasamu basi.
Tabasamu basi.
Usiwe na sura ya ndimu. Anasemaje? Amecheka.
Amen.
Mkague kama amecheka kweli. Amecheka. Mwambie usiniambukize matatizo yako. Mimi na yangu na wewe na yako. Sasa hapa tukutane kwa kucheka. Haleluya.
Amina.
That's why nimesema leo tutakuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kwa heshima kubwa sana ningeomba nifundishe kitu kidogo kwa ufupi mno. Amen.
Amina.
Nina kitabu changu kimoja nilikiandika kinahusu Roho Mtakatifu, japokuwa hii original yake yani imechakaa sana. Yaani ni kama imesomwa sana. Amen. Kiko hivi hapa. Amen.
Amen.
Angalau siku ya Jumapili tukiwa tunakula na kunywa, watu wawili watatu wawe na haka ka kitabu kadogo tu. Amen. Lakini leo nimeona nije kufundisha haya mambo ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mara ninaanza na ushuhuda. Hii kitabu kimeanza na ushuhuda. Amen. Ushuhuda unaanza hivi. Anasema, nakumbuka ulikuwa mwaka 2021 mwezi wa 9 saa 9 usiku. Nilipokuwa katika roho ndipo nikaiona ngazi ndefu ikishuka toka mbinguni. Hakika ulikuwa ni mshangao mkubwa sana kwangu, kwa maana ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuona jambo la namna hiyo. Ghafla nikaona nikipandishwa katika ngazi hiyo juu sana, nikiwa ninaangalia hiyo ngazi chini, nilikuwa naishi ninashiwa nguvu, lakini huku nikijiuliza ninaenda wapi? Amen. Lakini cha kushangaza zaidi, kila nilipokuwa nasogea ile ngazi ilikuwa inatoweka chini. Kisha nikaona nimefika sehemu tambalale, yaani sehemu ya uwanda. Ili nilichokiona ambacho nakikumbuka ni njia mbili nilizokutana nazo. Nilipofika kwenye hiyo njia panda, nikaona maandiko yaliyoandikwa katika kitabu kinachosomwa na wengi duniani, yaani Biblia. Yaani Mathayo, kilikuwa kimeandikwa Mathayo 7:14. Sasa panasemaje? Bali kitabu hicho kinasema, bali mlango ni mwembamba na njia imesongwa iingiayo uzimani, nao waionao ni wachache. Basi neno hili liliponijia lilinipa mwongozo ni nini cha kufanya baada ya kufika kwenye ile njia panda. Niliona barabara nzuri yenye kupendeza, yenye ukubwa wa saizi ya barabara za mitaani kwetu.
ambayo imetiwa lami yenye rangi ya ugoro. Kisha hapo hapo nikaona njia nyembamba sana isiyoelezeka, yani isiyoelezeka na haielezwi inaenda wapi, na wala haionyeshi inatokea wapi. Kiukweli nilihisi kuchanganyikiwa, maana mimi binafsi nilikuwa nimependezwa na ile njia nzuri. Hivyo neno hili lilipokuja kwangu lilinitia ufahamu na kutambua ya kuwa hiyo njia ya udongo ilikuwa ni sahihi kwangu, yaani ile njia nyembamba ilikuwa ni sahihi. Nilitembea mwendo mrefu sana pasipo kukutana na mtu wala kiumbe chochote kwenye hicho kinjia. Ni mithili kinjia hicho ni mithili ya kichochoro. Kumbuka hiki kinjia ni tofauti na ile barabara kubwa iliyokuwa imenakishiwa kwa lami. Cha kushangaza zaidi, kwenye hiyo njia nilikutana na matuta marefu ambayo yalisababisha njia hiyo kupotea kabisa. Lakini nilishangaa kuona, sikiliza sasa, alishangaa kuona ana uwezo wa kuielewa ile njia ilipo na kujikuta bado anazidi kusonga mbele. Baada ya muda mwingi kutembea kwenye hicho kinjia kilichokuwa kimesongwa sana, nilishangaa ninatokeza kwenye barabara nzuri sana ambayo ina tofauti sana na ile iliyokuwa ya mwanzo, na inatofautiana uzuri. Barabara hii, uzuri wa barabara hii ulikuwa mkuu sana, hauna mfano. Lami yake ilikuwa ina muonekano wa rangi ambayo haiwezi kulinganishwa na rangi yoyote hapa duniani. Cha kushangaza, ile barabara ya mwanzo niliweza kujua na kugundua aina ya rangi yake, lakini hii ilikuwa ni vigumu sana. Niliendelea kupiga hatua huku nikivutiwa na miji niliyoiona. Nilishangaa kuona miji ambayo imekwisha kuwekwa tayari na mingine bado. Katika miji hiyo nilikutana na watu wanaong'aa sana na wamevaa mavazi ya kufanana. Wote walionekana wako busy kwa jambo fulani, hivyo sikuweza kuwaongelesha. Haja yangu ilikuwa ni moja, nilitaka nikutane na Bwana Yesu. Nikiwa nimechoka kwa mwendo mrefu, ndani yangu nilihisi kutaka kukata tamaa na kupumzika kando ya nyumba moja ambayo bado ilikuwa haijamalizika. Nilishangaa sana kitendo cha kuonyesha tu ishara ya kukaa. Kiti kilitokea mahali nisipojua mimi. Hii nayo ilinipa kushangaa sana. Nikaanza kujioji ndani yangu nikisema, kwani Bwana Yesu anapatikana wapi na nitamuona lini? Maana naona safari bado ni ndefu, ngoja nipumzike, nitaendelea baadaye. Nikiwa namaliza maneno hayo, nilisikia kitu nyuma yangu, nikatambua kuwa ni mtu. Kisha nikasikia sauti, huyo mtu akiligusa bega langu mfano wa kulipapasa, akasema, bado mwaka mmoja kanisa langu kunyakuliwa. Yaani huu ni mwaka wa kimbingu. Hivyo nikarudishwa tena na kurudisha tena, ukaandae watu wangu kwa wakati. Mimi ni huyo unayemtafuta. Akamalizia kwa kusema, mwanangu John, ninakupenda.
Hapo sikusikia sauti wala aliyenipapasa, nikawa nimeletwa tena katika mwili wangu wa dunia. Kumbuka, jambo hilo lilinipa nguvu na neema ya kuendelea kusababisha watu kuja kwa Yesu. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kufikia hatua ya kubadilisha ulimwengu kutoka kwenye nguvu za Ibilisi au Shetani. Kwa njia ya Roho Mtakatifu tunaweza kushinda na kuendelea kusonga mbele. Pigie Yesu makofi. Ngapi wamesikia hii story? Wana wa Mungu, ninakusihi sana, pindi unapokuja madhabahuni, jifunze kutulia na kuweka macho yako yapate kufunguliwa. Yeah. So leo nataka unipe sikio lako. Kitabu hiki kinaanza na ushuhuda, kwa sababu hakuna mtumishi yeyote wa Mungu aliyesimamishwa na Mungu bila ya ushuhuda ya kwa nini yeye aliamua kumtumikia Mungu. Kama hauna ushuhuda, sio rahisi kuvumilia yatakayokukuta, kwa sababu yatakayokukuta yatalenga kukurudisha nyuma. Sasa ushuhuda utakaokuwa nao ndio utakuwa unakupa nafasi ya kusema ninaweza. Kama alinitetea kipindi kile, atashindwaje wakati huu? Atakataaje wakati huu? Ataondokaje wakati huu? Mungu wangu bado yuko hai. Lakini anayeweza kutunza ushuhuda sio wewe, ni Roho Mtakatifu anayekuwa kwako. Haleluya! Bwana asifiwe, wana wa Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Kumbuka, hii ni nafsi ya Mungu. Jambo hili sio rahisi kuligundua au sio rahisi kulielewa. Unahitaji uliweke akilini na ujue kwamba tunapomzungumza Roho Mtakatifu tunazungumzia nafsi ya Mungu ya mwisho. Je, tunaposema nafsi tunamaanisha nini? Wengi tunaweza kuwa tunasikia nafsi, lakini tusijue nafsi ni kitu gani na ikoje na iko wapi. Nafsi ni uhai ambao unapatikana ndani katika kiumbe kilicho hai, watu, wanyama. Hivyo nafsi hii ndio inafanya mnyama kuishi, kujitambua katika hali yoyote. Nafsi haiwezi kufa, bali nafsi inaweza kupoteza. Nafsi inapokaa ndani ya kitu na ikiondoka, ndipo tunaposema hicho kitu kimekufa, au mnyama au mtu amekufa, kwa sababu nafsi au uhai haupo tena ndani ya huyo mtu au kwenye hicho kiumbe. Mungu pekee ndo mmiliki wa kila nafsi na roho. Kitabu cha Ezekieli 18:4. Tazama, roho zote ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana ni mali yangu. Roho itendayo dhambi itakufa. Mungu ndiye mmiliki wa nafsi na roho inazokaa ndani ya kila mtu. Bwana asifiwe. Hivyo anayeweza kuiondoa nafsi yako wewe ni Mungu. Ndio maana Biblia inasema ogopa anayeweza kuiondoa nafsi, kuiua nafsi na roho na mwili. Muogope huyo sana, lakini usiogope watu wanaoua mwili tu, ila ogopa anayeua nafsi na nini na roho pia na mwili. Hivyo Roho Mtakatifu ni mshirika wa tatu wa utatu wa Mungu Baba Mtakatifu, yaani nafsi ya tatu ya Mungu. Hivyo Anao uwezo wote wa kimungu. Huyu Roho Mtakatifu anao uwezo wote wa kimungu. Ana uwezo, anaweza kufanya kazi zote za Mungu. Roho Mtakatifu anazo sifa za pekee ambazo Mungu anazo. Hivyo ana uwezo kufanya kila jambo kwa sababu yeye ni nafsi ya Mungu. Tunamaanisha nini? Haleluya. Unanisikiliza mama? Eh? Sikiliza hii. Ninaamini mnakuwa mnasikia mara nyingi kwamba tukiombea mtu unasikia kuna mapepo. Are you listening please? Unasikia mapepo yanasema sisi tumetumwa na fulani, sisi tumetoka mahali fulani, sisi anayetumiliki ni mtu fulani. Amen. Zile ni nafsi zinazotapatapa. Zile nafsi zina nguvu na zina uwezo wa kufanya kila kitu. Zile nafsi zinaweza kukontroliwa kuingia kwa viumbe tofauti tofauti. Acha ni siende huko. Hebu nyosha mkono wako mmoja, sema: Baba yangu, mimi nimeokoka, nimekuja mbele zako. Wewe ulisema na ukatuahidi ya kwamba utatupa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Ee Bwana Yesu, siku ya leo nimesogea mbele zako kupitia jina lako takatifu. Ninaomba neema, neema ya Roho Mtakatifu itembee juu yangu. Roho Mtakatifu anaingilia kati, unagairi kwenye hilo baya. Watu hawajanielewa bado. Unagairi katika hilo baya. Unaona mtu anakushawishi kwa nguvu ili akufanyishe jambo lisilo sahihi, lakini ndani yako unasikia kugairi. Mtu anaanza kudanganya kwamba mkazini, na kweli ndani yako ukaadhimia kwenda kuzini naye, ukafika mpaka gesti, ukafika eneo la tukio, Roho Mtakatifu akakujia akakwambia, wewe unafanya nini hapa? John, acha kufanya hivyo. Neema, acha kufanya hivyo. Priska, acha, acha, acha. Alafu namwambia huyo mtu, mwambie subiri kidogo, ninaomba tuache tufanye kesho. Naye anakuambia mbona tumepanga leo? Mwambie leo sisikii vizuri. Kugairi kwako sio wewe, yuko Roho aliyoko ndani yako. Usiende pale, usifanye hivyo. Ila Roho Mtakatifu hawezi kukuambia usiende kanisani, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua mahali pa binadamu kustarehe ni mahali pa ibada. Pindi ninaandika hiki kitabu nilishangaa sana. Aliyeprint hiki kitabu sio Mtanzania. Hiki kitabu kimeprintiwa Kenya, Mombasa. Nimeenda pale nimekisubiria karibu masaa 7 ili niwe na design hii. Lakini kitabu kilichoandikwa toka 2021, siku hiyo hiyo Roho Mtakatifu anaongea na mimi, nikaanza kuandika hiki kitabu. Nikaja kushangaa hiki kitabu kina, nikagundua kumbe Roho Mtakatifu ameongea na watu wengi kwa namna tofauti tofauti. Sasa na mimi anaongea na mimi kwa namna ile ile.
Kila nikienda nakuta watu wengine wameandika vile. Nikawa najiuliza hiki ni kitu gani? Watu niwaambie wana wa Mungu, niongee na wewe. Naamini ukizunguka mtaani utakuja kukuta watu wanakuambia yule mtumishi wa pale bado ni mtoto, ni kijana tu, kijana mdogo tu, dogo tu fulani yuko pale. Amen. Sasa haiwezekani kuwa na uwezo wa kuhimili macho yako hapa, kusimama hapa without Holy Spirit. Kama sio Roho Mtakatifu siwezi kuhimili, siwezi kwenda. Mara ya kwanza, niongee na watu. Mara ya kwanza nilipokuwa nataka kupanda madhabahuni, kuna hali ilikuwa inanitokea sana. Kabla sijapanda madhabahuni, roho yangu inaenda mbio sana, alafu nasikia mwili wangu umechoka. Nikisema tu mimi naenda madhabahuni lazima nichoke, alafu moyo unaenda mbio. Nikaenda kwa mtumishi mmoja nikamwambia, kwani hiki kitu ni nini? Akaniambia ni kwamba hujajua. Pindi unapotaka kwenda, Roho Mtakatifu anachukua nafasi ndani yako ili kuondoa ubinadamu wako, ili yeye apate kutembea kwako. Siku moja ilikuwa hivi, ilikuwa usiku kama usiku wa manane hivi. Nitakuja kukuletea kisa kingine ambacho nilishai kukisimulia. Amen. Ikawa nimeenda mahala, vita ikawa imekuwa nyingi sana, lakini wale watu niliokuwa napambana nao kwenye vile vita ni wanadamu. Ghafla tukiwa tunapambana wakawa wanakaribia kunishinda. Nikamwendea mwanangu mmoja, nikagonga geti lake, nikamwambia nipe panga. Akaniambia baba, panga la nini? Nikamwambia nipe panga, na kuna mtu nataka kwenda kumuua. Akaniambia baba, toka lini wewe umeanza kuua watu? Nikamwambia huyu nisipomuua ataniua. Akaniambia baba, wewe upanga unao, tumia upanga wako. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia upo. Kwani ukumbuki ulipoweka? Nikamwambia si. Akaniambia uliweka mahala. Nikakimbia kwenda kule kuchukua ule upanga. Sasa nikiwa nachukua ule upanga ukayeyuka kwenye mikono yangu. Umeyeyuka ule upanga, alafu wale maadui ndio wamenikimbiza kuja kuniua. Ghafla nikapewa mbawa, nikawa ninapaa kwenda juu. Nikawa nasema ninyi hamniwezi. Saa ile ile kuna mtu mmoja naye akaja anapaa. Akaniambia wewe usipaa ukajijua kwamba uko salama. Hiyo ni dalili ya uoga, unaogopa. Nikamwambia mimi siogopi bwana. Sasa aibu. Akaniambia hivi, wewe hujui nguvu yako ilipo? Nikamwambia hapana. Akasema nguvu yako uliiweka juu kule. Are you listening? Saa ile ile mimi nikapaa juu moja kwa moja kwenda naongea spiritual things.
Amen. Amen.
Sasa kwenda kule juu nikakuta moto unawaka. Yule mtu akaniambia hiyo ndio silaha yako, ichukue, sababu bila hiyo hautaweza kushindana na wale watu. Mimi nikachukua ule moto, ni mfano kama wa kitabu, nikaja nao. Sasa nimeshuka nikakuta wale watu wametengeneza himaya Israeli, ni kama maturubai yale mazito ya kufunika masetrela, and then wameyafunika, hakuna pa kupita. Alafu yale maturubai ni kama yanafuka moshi. Nikawa nasema sasa hapa napigaje? Ninaelekea wapi? Yule mtu akaniambia wewe rusha moto hapa hapo. Ile nimerusha moto Kwenye yale maturubai, nataka nikwambie kilichotokea. Walitokea vitu kama mende. Mende wakawa wanakimbia. Akasema rusha tena moto. Nikawa narusha moto. Rusha tena moto, na rusha moto. Yule aliyekuwa anazalisha wale mende akatokea akasema, hivi unaweza kuendelea kuangamiza viumbe vyangu na mimi nimekunyamazia? Siwezi kunyamaza. Nikamwambia kwa nini? Akasema siwezi kunyamaza, unaharibu haribu viumbe vyangu. Subiri hapa. Jamani, wangapi wanaangalia movie hapa? Watu wamelala hapa. Wangapi wanaangalia movie? Unaangaliaga movie za kichawi? Unaonaga watu wanatumia na vimbora na wanasema, "Hey, jamani anamuua." Eh? Hivi unafikiri wale watu waliwazia nini? Je, lile wazo walilitoa wapi? I'm telling you truth. Katika ulimwengu wa roho lile jambo ni uhalisia. Yule mtu akawa anakusanya mithili kama ya wingu hivi, analikusanya hivi. And then anaongea nalo, anasema nenda, nenda, nenda. Kadri anavyolituma mimi ni kama nasogezwa umbali mrefu sana. Nikawa nasema nakufa, sababu uwingu huwezi kulichoma. Kwa nini? Akasema yule mtu akawa ananiambia hapana, usitume moto hapo, usitumie moto. Ukituma moto utakurudia. Akamwambia sasa hapo unafanyaje? Akasema tamka, ongea. Akamwambia sasa niongee. Akasema ongea na hiyo wingu lirudishe. Sasa ikawa ni mwendo wa kurudisha na kutumiwa. Unarudisha. Kuna watu wananielewa. Akaniambia hivi, kama utakazidisha nguvu kurudisha, tamka, zidisha nguvu, zidisha nguvu. Akasema maneno yatakapokuwa mengi, hilo wingu ndo litasogea, lakini huyo akikuzidi hayo maneno litakuua. Akasema nini? Nikawa natuma, ninaongea, ninaongea mpaka maji yakakauka. Nikawa namwambia sasa maji natoa. Akasema wewe usitake maji, wewe ongea. Sababu maji hakuna, mimi koo nimefanyaje? Yule mtu ndo kwanza, yani lenyewe lile linalosukuma lile wingu halichoki, kwa sababu ile ni silaha yake. Mimi hiyo sio silaha yangu, mimi lazima niikatae. Sio rahisi kuikataa silaha ya adui yako au kuivunja silaha ya adui yako, kwa sababu yeye ameitengeneza, anajua kwa nini anaitumia, ana uzoefu nayo, na wewe una uzoefu na silaha ulio nayo. Katika ule ulimwengu wa roho, wana wa Mungu, nilijawa na hofu, nikawa naona ninakufa muda wowote, nikawa na bana pumzi, lile wingu likisogea na bana pumzi. Yule mtu akaja akaniambia hivi, wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa John. Ongea sasa. Akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa John. Akasema unaitwa nani? Wewe una jina? Nikamwambia ninalo, naitwa John. Akaniambia hapana, hilo sio jina lako. Wewe ni nani? Akaniambia kumbuka silaha uliyoichukua kule. Ulichukua silaha gani? Unajua ilichukua muda kuwaza, kutafakari kwamba mimi nilipewa upanga. Kumbe hili jina nililopewa na baba na mama halina nguvu kwenye vita. Ila ile jina ambalo umepewa na Roho Mtakatifu lina nguvu kuliko chochote. Nikasema sasa mimi nifanyeje? Akasema mimi sikusaidii mpaka umejua jina lako. Yaani hiyo jambo lilitokea. Are you sleeping my friend? Umelala? Ah? Daudi, Yakobo alikuwa anaitwa nani? Yakobo. Akawa Ulizwa unaitwa nani? Malaika anamwambia unaitwa nani? Sasa baraka zinakupita Yakobo. Unaitwa nani? Niambie haraka, unaitwa nani? Akasema naitwa Yakobo. Huyo akasema hapana, taja jina lako Yakobo. Wewe nani? Akasema mimi Yakobo. Huyo akamwambia okay, ngoja tu nikusaidie. Wewe ni Israeli. Tamka, sema mimi ndo Israeli. Mimi Israeli. Sasa ile ametamka tu kwamba amekubali kwamba yeye ndio Israeli. Baraka ikatika. Nikasema silaha, akasema yeye. Akasema kule nilichukua yaani tunaongea kama tunavyoongea hivi tunapiga, sema kule nimekumbuka nimechukua nini? Upanga. Lakini kingine ni moto. Akaniambia aha. Sasa huo upanga uko ndani. Ndio maana ulichukua ukayeyuka. It means uko wapi? So wewe ni upanga, sema mimi ni upanga. Eti nimecheka. Hivi hao watu wananielewa? Ile niliposema mimi ni upanga, unajua nini kilitokea? Ni kama yale maputo yale yaliyoguswa na mwiba. Lile wingu lilipasuka pa. Yaani kutaja tu jina, wingu lilipasuka. Hey. Anapiga makofi na amelala kabisa. Hivi naongea na mtu hapa. Lile jina baada ya kutaja tu ile silaha tu, lile wingu pa. Akasema what is this? Akasema ina maana unachezewa mchezo. Akasema sio kwamba unachezewa mchezo, ulikuwa unakufa. Akamwambia kivipi? Akasema usiende kujitambulisha kwa jina lako hilo. We kuanzia leo ni nani? Ni upanga. Akasema sasa mimi nitaendaje kuandika? Yaani kule nasema nitaendaje kuandika mimi kuanzia leo sio John. Naitwa nani? From that nakumbuka kabla sijaambiwa. Unajua utoto na wenyewe ni mbaya sana. Sema utoto ni mbaya. Utoto ya hakujitambulisha mimi ni Yesu. Hakusema mimi ni mwana wa Mungu. Yohana walimuuliza we ni nani? Akasema mimi ni nini? Mimi ni sauti iliyayo wapi? Akamwambia sauti. Akasema mimi ni sauti ya wapi? Akasema ni sauti inayolia wapi? Nyikani, inayohamasisha watu waitengeneze njia ya nani? Yesu akamwambia we ni nani? Akasema mimi ni kweli. Akasema yaani ukiniona mimi ndio ukweli wenyewe. Ipi? Ni fumbo. Are we together here? Mwambie jirani yako wewe ni nani? Muulize wewe ni nani? Mwambie jina lako ni nani? Anaitwa Atu huyo. Anaitwa nani? Atu. Anaitwa Amina. Ndio maana wakina Amina wale bibi zako waliokupa hilo jina Amina wanakufuatilia mpaka leo. Tafuta jina la kuwa nalo. Useme Amina kama unaelewa. Yupo kukupa jina, yupo kukupa nguvu, yupo kujifunua ndani yako ili uwe mtu mahara. Ndipo tunapoweza kujua mambo kadha wa kadha ambayo wewe mwenyewe unaweza kuwa umetuficha, lakini Roho Mtakatifu akatuambia. Mimi nashangaa sana. Kuna saa hata nikiwa natembea barabarani na kuwa nacheka tu. Kama usikia nacheka he he he. Yaani na mtu asijue kwa nini nafanyaje. Kumbe nagundua kuna mahali mtu amefanyaje? Amenidanganya na anajua sifanyeje. Sijui. Ukienda kwa nabii na ukadiriki kumficha ukasema naficha, unajidanganya mwenyewe. Labda kama huyo sio, narudia tena, labda kama sio nani? Kama sio nabii kamdanganye. Tena kamdanganye, lakini kama ni nabii Hautamdanganya. Oh bibi, umenisikia? Eh? Unasema tu uongo. Ni ujinga na ni ushenzi pia. Kudanganya wakati unajua huyu mtu atanijua tu. Tena ni aheri bora umpe kisogo. Umpe nini? Yaani udanganye ukiwa umeangalia huko. Lakini umemkazia na macho hivi. Jamani, ninyi hamuogopi? Mzee jina lako wewe uogopi? Mwambie uogopi. Mtumishi mimi Real? Kumbuka siku moja ulinikutanisha na mama mmoja kwako pale. Akawa ananidanganya danganya bana. Nikamwambia wewe hivi hakurudi tena. Nikamwambia wewe usinidanganye mimi bana. Ni kweli mtumishi, haki ya Mungu. Nikamwambia haki ya Mungu tena, haki ya Mungu naiweka na haki ya Mungu. Kwa nini binadamu na uendekeza uongo kuliko ukweli? Na kuuliza swali, jibu. Kwa nini ukweli ni mdogo kuliko nini? Roho Mtakatifu yupo. Kwa nini unamwambia mtu au unampenda na wakati ufanyeje? Kwa nini usimwambie ukweli? Mimi naona nitamuumiza. Yaani ni heri umwambie ukweli umuume kwa dakika hii kuliko kumwambia uongo ambao utamuumiza miaka elfu na atakulaani. Why are you lying? Hey, hey my sister. Dada, kwa nini unadanganya? Namdanganya na mmeo. Naenda Kikoba, naenda Kikoba. Kumbe umekuja kwa nabii. Unaenda Kikoba wakati umekuja kwa nani? Hata vitoto mnavyovizaa na vyenyewe vinasema nini? Uongo. Yaani unakuta katoto kadogo lakini kanapanga uongo kama vile ni kweli. Na mzazi unajua kabisa huyu mtoto amenidanganya, lakini sasa ngoja nifanyeje? Ukiona amekudanganya mtie kofi ili ajifunze kusema nini? Ukweli. Atakudanganya ukiwa mzee tena. Umezeeka na kwambia baba subiri hapo na kupigia na kutumia hela ya kula na hakutumii. Wiki inapita, mwezi unapita na ana block na simu. Kwa nini? Ulimfundisha nini? Kwa nini useme? Ulimfundisha nini? Roho Mtakatifu sio muongo. Kuna siku nimekuja hapa nikatangaza nikasema, unajua kuna ushindi unakuja. Wangapi wanakumbuka? You remember? Wait. Si nilisema ushindi unakuja? Na nikasema mwezi gani? Ilikuwa mwezi gani? Kwa mwezi wa 7. Subiri hapa hapa. Takuja kurudia. Unasikia? Ni unakumbuka nilichokisema kwamba kuna ushindi mbele. Mungu anaenda kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Lakini mimi sikusema wewe tu, kuna mahali nilisema na nyamaza kimya. Ila mabadiliko yanafanyaje? Yanakuja. Hata wewe mabadiliko yatakuja.